Kiko juu yake. Leta huyo ameridhiwa. Saidia huyo akivunja vitu mtaniambia vizuri. Leta huyo, unashangaa nini? Kibali kiko juu yake. Usimpangie Mungu. Mungu hana mipaka. Yeye kawaridhia. Kuna watu wameridhia usiku wa leo. Ananiambia amewaridhia. Kuna watu wamewaridhia. Nasikia mpaka kwenye nyumba hapa mjaje kumshangaa mtu wa pili. Mungu ananiambia familia ya kina Majaliwa. Kina Majaliwa sijui ni nani, nyumba ya Majaliwa, nasikia jina Majaliwa. Mungu ananiambia familia kuna kitu Mungu ameridhia. Niletee huyu mama hapa. Kimbia hapa mama, leta hapa. Mungu ananiambia kile kimekutesa miaka mingi leo ndio mwisho mama. Niangalie mimi. Yale umelia nao miaka mingi leo ndio mwisho. Yule aliyekutesa akakuumiza, ile alama inaondolewa leo. Na yule aliyeharibu nyota yako leo Mungu ananiambia anakufungua. Sioni mtu nyuma ya huyu mtu. Hawa watu Mungu amewaridhia usiku wa leo. Huwezi jua kibali cha Mungu kinafanya nini na watu wake. Fungua mtoto huyo mama hapo nyuma. Kuna kitu Mungu anafanya. Huyu mama kuna mtu alitumia maisha yake. Hiyo alama inaondoka leo. Mungu amekuridhia mwanangu. Kibali cha kiungu kiko juu yako. Pokea mafuta ya kibali juu yako leo. Kwenye malango ya familia yako. Pokea mafuta ya kibali mwanangu. Huyu mama amekuja na nani? Umetoka naye wapi? Ni nani yako? Rafiki yako. Mungu ananiambia ameponya mateso aliyoyapitia. Na ile aibu yako haitakuwa tena na wewe. Na Bwana anasema anatengeneza njia mpya kwako. Hukuona unakoenda, Bwana ananiambia leo anakupa ramani yake. Hutaishi kwenye ramani ya wachawi, hutaishi kwenye ramani ya waganga wala ya mizimu. Leo yeyote aliharibu ramani yako, Bwana ananiambia anairudisha miguu yako kwenye ramani yake. Njia zako zinatengenezwa. Nikwambie mwanangu, mimi sijui unakotoka, lakini Bwana amekuridhia wakati huu. Ni majira yako. Nisikilize, ile alama imefutika. Aliyekutesa hatakutesa tena, na unaenda kufurahia mema ya Bwana. Ni mwaka wa ushindi wako. Enda kuona utukufu wako. Huyu binti yeyote anayetumia maisha yake, ukitaka ibada unayoitaka wewe utachelewa sana. Tafuta kujua Mungu anafanya nini wakati huu. Kuna kitu kinaitwa Kairos time. Kairos ni sahihi ya Mungu. Chronos ni muda unaopimika, lakini Kairos ni majira yasiyopimwa na mtu, yanapimwa na Mungu. Sasa huyu binti, Mungu anarekebisha majira yake. Mungu anarekebisha majira yako. Na kibali hamtaki. Majira yake mliyoshikilia leo yanaachiliwa kwa amri ya Mungu aliye hai. Majira ya huyu binti leo yanaachiliwa wakati huu. Ninaamuru majira yake yaachiliwe. Na ule uchawi ulioshikilia majira yako, ninayafungua saa hii yale majira. Ninafungua majira yaliyoshikiliwa kwa upanga wa Roho. Yes.
Amina. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kila majira yaliyofungwa, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chochote uliharibu, majira ya binti yamefunguliwa. Kila ulichokifunga leo kimewekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Asante Yesu.
My daughter, you are free in Jesus name. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Amen. It is the right time for you to receive. Ni muda sahihi wewe kupokea kutoka kwa Mungu. Wanadamu wana muda, Mungu ana majira yake. Wanadamu wana saa waliokupangia, Mungu ana majira aliyopanga kwako. Riposeka ya zoprekelebesika. Inulia watatu zaidi, watatu zaidi, wanainuliwa, wanainuliwa, wanainuliwa. Yes. Kuna watu watatu wanainuliwa, hawatabaki pale walipo. Narudia tena, kuna watu watatu ambao wanainuliwa, hamtabaki pale mlipokuwa. Soprekelebesika. Hiyo wingu liko hapa limewaangukia. Na iona hiyo ramani ya hiyo wingu, na iona hiyo ramani ya hiyo wingu. Ananiambia majira yenu ni leo, majira yenu ni leo, majira yenu ni saa hii, sio kesho, ni sasa hivi, ni sasa hivi, ni sasa hivi hayo majira. Ngoja uone hiyo nguvu inavyofanya kazi. Nataka ulione hilo wingu linavyofanya kazi. Umesimuliwa, lakini leo utaona kwa macho. Leo utaona kwa macho. Maana yupo hapa na wingu lake. Hilo wingu liko hapa. Riposende. Nyanyua juu, kuna kitu kinafanyika. Kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Anayofanya kwa huyu ndivyo kinatokea kwa huyu mama. Ndivyo kinatokea kwa huyu mama hapa. Hichi kinapita mpaka ndani. Wingu lako liko hapa mwanangu saa hii. Majira yako ndio haya. Mungu anakuinua. Yes. Inua tu, wingu liko hapa. Bwana yuko hapa leo anatenda. Leta huyu, kuna kitu Mungu anafanya kwake. Chukua huyu, chukua huyu. Alafu nyanyua tu. Kuna kitu Mungu anafanya na yeye. Saidia mizigo yake. Saidia mizigo yake. Weka tu hapo. Kuna kitu Mungu anafanya. Inua tu mikono yako juu mama. Anapofunguliwa mama yake ndivyo na huyu anafunguliwa. Maana leo funga ni mmoja. Na leo toa ukurasa. Leo mipaka mliowekewa Bwana ameniambia niondoe. Hawa wanavuka kabla ya wengine na majira yao. Niwaambie kitu wana wa Mungu. Uhitaji kumshangaa mtu wa pili. Ni majira yako. Muda unahesabika, majira hayahesabiki wala hayapimiki. Ruhusu majira ya Mungu. Wewe chukua hivyo huko, safisheni hapa, punguzeni vikao. Nenda darasa la watoto kule, punguza vikao. Nyinyi ndio mmesema mmekuja kukesha. Kama mmekuja kushangaa, shauri yako. Hapa tuna kazi.